Hi guys, hi my people. So guys, last nilikuja hapa shule Sensei Institute of Technology, tukatembezwa kama classes, nikaonyesha practicals zinaendelea kwa hii shule. Na mlikuwa na maquestion mingi, maswali maswali. Mlikuja inbox kuniuliza maswali nini nini, nikasema ai, juu nyinyi ni watu wangu na wengi mnataka kujoin hapa, mimi naweza jibu, maybe sina more information. So leo nimewaleta kwa the right person mwenye atawajibu. Hi sir.
Hi, how are you?
I'm fine. Last nilikuwa hapa nikitembea tembea, then wakanionyesha more practical na courses zilikuwa zina undergo zilikuwa za artisan. So nikaambia watu wengi ukitaka kujoin na kuja na ID nini nini. Watu wakaniambia kando na ID kuna wale wako na makaratasi kama cert, diploma. Wakaniuliza pia kwa hii shule mtu anaweza kuja akaenroll afanye diploma ama certificate.
Karibu sana Sensei.
Thank you.
Sensei, saizi tumeanza courses ya diploma. Tuna courses za certificate.
Yes.
In fact, siku hizi tunaita courses kutoka level 3, level 4, level 5 na level 6.
Yes.
Zote ni kutoka mainly certificate, artisanship, craft, artisan, certificate na diploma courses.
Yes.
Iko Sensei sasa.
Yes. Kama ya artisan application ilikuwa only ID. What about certificate?
Courses tunafanya na CDACC inategemea unaanza na level gani. Kama unaanza course na level 3, bado utakuja venye ulikuwa.
Yes.
Alafu ukiproceed to level 4, at least inaanza sasa kupanda maneno ya makaratasi, unatakana kuwa na ka certificate kidogo, level 5 karatasi kidogo, level 6 karatasi inatoshana na hiyo level. So bado courses zimepangwa kulingana na ratiba ya makaratasi yenye unayo. Utaingia kama hauna, iko ile itatoshana nawe. Alafu kuna zile zitachukua mpango ya juu kidogo na makaratasi zao zitakuwa za juu kidogo.
Yes, na kama kuna mtu mahali alifanya maybe artisan anataka kuenroll kwa certificate, bado anaweza kuja?
Hiyo anakaribishwa sana. Courses ziko progressive. Unaanzia courses ya chini kupanda course ya juu, ni kama kupanda ngazi.
Yeah.
Unaanzia course ya craft, unakuja course ya artisan, unakuja course ya certificate, unakuja diploma. Unaanzia course ya chini ukipanda juu. Hata wenye walikuwa wamesoma hapa kitambo course ya artisan na wenye wamesoma kwa makoleje zingine wote, wote wanakaribishwa, wataingizwa kulingana na level yao inapatikana. Hizo courses ziko chain namna hiyo.
Requirements yapo ya certificate ni kama gani? Mtu anataka kuja kuchukua course ya cert.
Courses ya certificate na diploma mainly zinakuwa regulated na regulators ambaye ni government. So requirement ni ile universal kwa kila college. Lakini sasa requirement kama courses ya certificate unakuja na D na kukuja juu kidogo. Courses ya diploma unakuja na C minus na kukuja juu kidogo. Lakini requirements zingine ni kawaida kawaida unless mtu kuwe na artisan course ama kuwe na craft course ndio anaweza ingia sasa kwa course ya certificate na diploma. So kuna mtu atatoka kwa courses ya chini akipanda juu, kuna mtu anatakana kuwa na hiyo D kama ni certificate ama kama ni diploma akuwe na C minus.
Yeah. Yeah. Aya, unapata artisan tulikuwa tunaona kuna course ya 3 days, 1 month, 6 months. Ya artisan niliona yenye sana ni 6 months. What about certificate na diploma, itazidi kama 1 year ama bado tu ni hiyo 6 months ama 4 months, 2 months?
Kitu tunahakikisha sana ni kwamba una meet requirement ya Kenya National Qualification Authority.
Yes.
Hatutaki tukupatie course yenye haifikii kiwango yenye inatakikana kwa soko. Sasa tuna mind about time ile tunachukua kwa course. Zile courses ya NITA tumekufanya, zile courses ya International Organization tumekufanya, iko na requirement yao. Sasa courses kama hizi yenye tumeanzisha ya CDACC, wanasema sasa course kama certificate unakuja term 3. Course kama ya hiyo ni mwaka moja.
Yeah, 1 year.
1 year. Course kama ya diploma unakuja term 6, hiyo ni mwaka 2. Hiyo ni standard requirement na sisi tunahakikisha kwamba umekuja kulingana na ile mkataba ama ile sheria iliwekwa na serikali, ndio ukitoka nje ya Sensei karatasi zako ziko sawa.
Yeah. Yes, haya swali lingine saa, kuna wale kama last nikisema tuko Nakuru, watu wakauliza ni watu tu wa Nakuru ama ukiwa Western, ukiwa Kisumu unaweza kuja?
Kenya mzima. Na sasa tumepita Kenya. Hata ukiwa Uganda, tuko na wanafunzi kutoka Tanzania, tuko na wanafunzi kutoka Congo, tuko na wanafunzi kutoka Rwanda, tuko na wanafunzi kutoka Southern Sudan.
Yeah.
Ni karibu Afrika mzima sasa. Sio maneno ya kuongea sasa juu ya Kenya. Sasa Kenya hata kwanza inaonekana tumechelewa kwa sababu hii ni shule yetu na unaona sasa wengine kutoka nje wanaanza kubenefit wakati sisi tumekaa hapa. Sasa mimi ningeitisha mtu nimwambie ukweli ni ile shule ni yenu. Ni kama kukamata ng'ombe kichwa mwingine anakamua. Inatakana kuwa sisi ndio tuna benefit. So haijalishi which region of the country unatokea, lazima ukuje wapi? Sensei.
Sensei.
Unakaribishwa.
Yes. We, kuna saa Unapata kuna mtu anapotoka mbali kama Kisumu ama Western, akikuja hapo huwa mnamwekaje?
Sisi tuna boarding facilities. Nimekuambia kwa sababu, angalia kwa mfano, tuko na mwanafunzi kutoka Congo, mwanafunzi kutoka Southern Sudan, mwanafunzi kutoka Uganda, atakaaje hapa?
Yeah.
Tuko na boarding, very good facility, na tuna provide mpaka chakula, very good security, maji iko, kila kitu utapata kulingana na venye tumejipanga kwa maneno ya boarding.
Yeah.
So boarding facilities tunazo.
Kuna time wakaniulizia sana sana hapo kwa school fees. Wengi wakaniuliza Dem wa Facebook tuambie na kikuwa na hii pesa fulani, hadi wakaanza kuweka kwa comments na kwa na hii pesa fulani nataka kufanya course fulani, but hiyo time sijakuwa na idea. So leo naweza elezea fees, mtu wa artisan, cert, diploma na vile course inaendana. Yeah.
Sensei is the most affordable college in Kenya.
Yes.
Ukiangalia kulingana courses yenye tuna train. Tuache nianzie courses zenye tumekuwa tukitrain ya artisan. It is very affordable kwa sababu gani? Unachukua muda kidogo na course iko very intensive, so you save a lot of money at the end of the day. Haya, kukuja courses zenye tunaleta saa hizi. Ukiangalia venye tunalipia ratiba ya kulipa fee yetu, tumefactor in mpaka vitu tunaita kama workshop fee. Sisi courses zetu lazima zikuwe na kazi ya mkono, practical.
Yeah.
In fact tunaongeanga course ya kusema 90% practical, 10% theory. Na hata hii yenye tunaanza kuanzisha saa hii ya SIDA, tuna make sure kwamba unafanya 90% kwa practical, 10% kwa theory.
Yeah.
Sasa ukiangalia ile pesa unalipa, it is still very economical kwa sababu hakuna mahali utaenda upate such a number of practical courses ama upate kazi yenye unatumia mikono kiwango hiyo kwa ile bei tunaitisha. It is very affordable. Hatujai charge ati tukue na pesa mingi ama nini. Alafu namba 2, unaangalia kama watoto wenye wamekuja hapa saa hizi, tuko na scholarship.
Yes. Yes.
Wengi wanakuwa sponsored. Unakuja unapata admission ya Sensei, unakimbiza kwa sponsor, anakulipia pesa. So admission ya Sensei tena nataka nielezee ni free. Unaingia tu kwa online ama unapiga simu unatumia hiyo admission. Ukishashika admission, kimbiza kwa sponsor yako akupee pesa kuja shule. Alafu malipo yetu sio ile ukikuja shule tutakuitisha pesa siku ya kwanza hapo hapo kwa meza. Unalipa pole pole kulingana na uwezo wako. So long as umeingia kwa shule, endelea kulipia fee, by the time unamaliza shule uko umemaliza na fee. So ratiba yetu na venye tumejipanga ni very friendly. Haikufinyi, unalipa kulingana na wakati yako pole pole mpaka wakati utamaliza.
Na what about bursaries? Pia huku kuna bursary.
Bursaries within tuna accept bursaries across the board. Alafu kuna wakati mwingine hata sisi wenyewe Sensei tunatoa bursaries within ourselves kusaidia wenye hawajiwezi.
Yeah.
So kuna ile package ya Sensei inatoa wenyewe na kuna ile packages yenye inatolewa na wezani wengine. So Sensei ina support watu wengine. Alafu kuna watu wenye wanasupportiwa na other institutions.
Na Sensei mko na branches ngapi? Ni hii ya Nakuru?
Sensei tuko na branches mbili. Tuko na branch Nakuru, Barnabas. Alafu tuko na branch Nairobi, Kitengela. Na zote zina offer very quality services kulingana na training yenye tumeweka kwa ratiba zetu.
Yeah. Yes.
Sasa ukienda Kitengela ni kama tu kuja Nakuru, kuja Nakuru kama kwenda Kitengela, hakuna tofauti. Kwa sababu one, tunatumia the same curriculum. So services zetu ziko the same.
Yes.
So we have two branches.
Nice.
So kwa bei, kwa school fees, of course zina vary depending na courses, but tuseme ya one month zina range from how much to ya 6 months?
Yeah.
Tunalipisha kulingana na course. For example, kama course ya one month na alafu unategemea ni course gani. Kama sasa tuseme course ya kuendesha matingatinga hizi ya kuchimba barabara.
Yeah.
Tuko na packages mara mbili. Package ya kwanza ina run for one month ni mashini tatu. Tunalipa 68,000.
Yeah.
Na hiyo ni mashini tatu. Umefanya mashini tatu.
Tatu.
Haya, package ya mashini sita ambayo tunapendeza sana watu wafanye hiyo package ya mashini sita. Tunalipa kitu 104,000. Na ni kitu yenye utakuwa umefanya kwa mwezi mbili. Umepata ujuzi ya mashini ngapi? Sita.
Sita.
Sasa hata ukienda kutafuta kazi wewe mwenyewe, hata kama umekosa mashine ya kwanza, utakosa ya pili mpaka sita.
Hapana.
Ndio tunasemaga Sensei ni mahali utakuja kufanyia nini? Masomo yako. Kwa sababu zile packages tunazo very affordable. Kuna courses zingine ndogo ndogo tuna offer. Unasikia kama mtu anauliza, oh, mbona unasoma for one week? Kuna course kama unakuja unasomea kutengeneza yogurt.
Yeah.
Yogurt peke yake tu, uende ufungue biashara yako na uuze ni yogurt.
Yoga.
Kuna mwingine anakuja anasema nataka kutengeneza chili sauce. Mwingine anaenda anatengeneza courses ndogo, hata mobile phones repair, TV repair, electronics repair. Hizi ni courses ndogo ndogo ambazo mtu anaweza chukua wakati kidogo na umeenda kwa soko unajipatia biashara yako. So Sensei ni mahali itakupea ujuzi. Sio lazima uende utafute kazi Sensei. In fact, wanafunzi wengi tumesomea Sensei, sio wanafunzi wanaenda kutafuta kazi, ni wanafunzi wanaenda kujiajiri wenyewe.
Yes.
Ukiangalia watu wenye wamepitia Sensei, wao wenyewe wana kazi zao. Hakuna mtu mwenye anatoka Sensei akitafuta kazi. Haya, wenye hawawezi kujiajiri Sensei. Sensei nao tunasaidia watu kutafutia kazi. Mara nyingine tunapigiwa simu na employers, tunataka mtu anaendesha tinga tinga, sisi tunatuma majina. Tunataka mtu mwenye anafanya hii, sisi tunatuma majina. So Sensei ina network kubwa sana nchini Kenya. Ukiingia Sensei you are guaranteed. Kama huwezi fungua biashara yako, unaweza fanya nini? Unaweza tafutiwa kazi baadaye. So ni mahali itasaidia watu sana.
Wanafunzi wa under attachment huko.
Wanafunzi wenda attachment. In fact, we go to most of the best companies in Kenya. Tunaenda KenGen, mahali kama hapo, tuna train wanafunzi wa kuendesha matingatinga. Makampuni kubwa kubwa na Timsales, mahali tuko na matingatinga zingine. Haya, wengine wenye wanafanya kama course ya mechanic ya plumbing, tunapeleka mahali iko attachment ya hizo course zote. Na kitu sana ningetaka nielezee. Since our training iko practical. Unajua sisi hatuna maneno ya kusema ati unachukua kalamu na karatasi. Sisi tunachukua spana, unapambana na kazi. In fact, by the time unamaliza course ya Sensei ni kama umefanya attachment, lakini bado tutakupeleka wapi? Attachment. Kwa sababu course yenyewe ni kama attachment kibinafsi.
Attachment, yeah.
So unaona? So uko na advantage ya mara ngapi? Mara mbili.
Mara mbili.
Unang'ana course kwanza kwa kiwango ya kwanza ambayo iko very practical, iko kama attachment yenyewe, alafu unatolewa unapelekwa kwa kampuni fulani. Unafanya nini? Attachment. Na tunafuatilia mpaka mwisho. Na wanafunzi wetu ambao tumetrain hatuwaachili mpaka hata ukitoka uende kwa kazi. Tunataka kuhakikisha kwamba uko very comfortable. Apart from that, saa ingine umeenda umesoma Sensei, umemaliza shule, umepata umekaa karibu mwezi mmoja mbili tatu, baadaye umepata kazi. Sisi wakati umeitwa interview, for example, baada ya kukaa nyumbani for some time, tunakupea refresher course. Unakuja haraka haraka tunakuchapia refresher, kama ilikuwa ni kuendesha tinga tinga, unachapa refresher tinga tinga, unaenda fanya interview. Kwa sababu unaweza pata umekaa nyumbani for some time, umesahau vitu zingine.
Yeah.
So Sensei inakusupport mpaka siku ile umesettle down.
Mr. Philip, kuna mafans wangu wenye wako nje ya Kenya, wengi walikuwa wananitext wakiniambia wanaweza kuwa wanalipa then wakikuja Kenya wakuja waendelee na course. Inawezekana?
Kwa hao watu wako majuu, wenye wako nje za nchi. Kwanza wacha niseme Sensei kuna courses yao.
Yes.
Tuna course kama caregiver, tuko na course kama housekeeping, tuna course kama healthcare providers. Tuko na hizo courses ambaye wao wenye wako huko juu wanaweza rudi wakafanya hizo courses na wakafaulu wakarudi wakafanya kazi mzuri.
Yes.
Namba 2, umeniuliza swali kama hawa jamaa wanaweza kulipia hiyo pesa wakuja wafanye nini wakasoma.
Wakasoma.
Sensei unalipia pesa yako, account yako inakuwa very safe. Badala ya kutuma pesa useme oh niwekee nifanye nini, wewe lipa in advance. Siku unatoka unakuja unasoma Sensei unapata ile ujuzi unataka. Namba 3, pengine kuna mtu anakuitishanga pesa ukiwa nyumbani kila wakati anasema oh nitumie pesa kidogo ya pale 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 nini nini. Badala ya kusumbuka kutumia watu pesa, lipia mtu akuje Sensei afanye course.
Apate
Achape course kama mobile repair, aende atengeneze pesa kwa kiwanja. Akuje course kama beauty, vitu kama massage, nail technology, atengeneze makucha, unaona vitu kama hizo, afanye nywele kama hizo zako, vitu kama hizo.
Nails, yeah. Yeah.
So unaona, badala ya kutumia mtu pesa kila wakati, chukua huyo mtu, leta ya Sensei afanye course fulani, alafu aende tu ajitegemee peke yake.
Yes.
Au hata wakati utarudi utapata mtu hata ana uwezo wa kukusaidia hata wewe mwenyewe. So Sensei ni mahali tunataka kusaidia kila mtu. Alafu kama uko juu nimeemphasize, lipa fee yako. Usiogopa ati nikikuja itakuwa imeenda wapi. In fact unalipa pesa yako, hata receipt unaweza tumia huko huko. Unakuja unasema sasa niko off, nataka nisome. Na venye nimekwambia courses zetu ziko brief in time.
Yeah.
So huwezi kuja ukasema nataka kusoma mwaka mmoja ati ndio urudi.
Yeah.
Unakuja unasoma haraka haraka unarudi kazi zako.
Unarudi. Na kuna online classes.
Inategemea ni course gani unafanya. Unajua kwa sababu courses zetu mingi ni practical hands on, eh? Online inakuwa a bit tricky.
Yeah.
Kwa sababu tunataka ukuje upractice course kwa mkono yako. Tunataka ufanye kitu kama for example, siwezi na kudanganya ati utafanya phone repair online. Sasa utakuwa unarekebisha simu ya nani?
Okay.
Hii ni course nataka urudi hapa ufanye na wewe, tufanye na wewe hapa mpaka uzoe hiyo kazi. Sitaki nikudanganya ati utafanya mechanic online.
Yeah.
Ukuje hapa tufanye tufungue gari na wewe. So kuna courses tunaweza toka kupea online. Alafu kuna courses zenye at least lazima ukuje kwa site ndio ufundishwe courses. Na on top of that umeuliza juu ya courses ya online. Kuna kitu tunaita upskilling programs. Umesoma, umefika mahali, umegundua kuna upungufu wa akili fulani ama kuna upungufu wa kitu fulani. For example, unaweza kuja hapa ukafanya mashini tatu, umefanya pengine bako, umefanya pengine roller, umefanya pengine nini, tuseme mashini tatu. Unafika huko nje unapata forklift inatakikana. Sensei itakupea hiyo training haraka haraka, hiyo kitu ndogo, upskilling. Haya, unaweza fika huko unapata kuna ujuzi mwingine inahitajika yenye haukuwa umepata kwa shule, unakimbia Sensei unafanya nini?
Unapata. Kuna wanafunzi wameenda mpaka university, bado wanarudi Sensei kufanya practical skills. Kwa sababu gani? Umetrain kama engineer, umetrain kama sijui any other course umetrain, lakini ukienda huko nje macourses mingi zinakuwa theoretical.
Yeah.
Unakuja Sensei unafanya nini? The practical concept. Ndio ukienda out unaelewa hiyo course inahusika na nini.
Na nini? Back to you, my people. Mmeona, mmeelezewa everything. Wale mlikuwa mnauliza about online, mmeona lazima hapa. Na kitu nimerealize na shule 90% ni practical. We hapa hivi ni practical. Yaani ukitokanga hapo ushapata skill ya kitu nataka kusomea. So guys, mubook as early as now. Mapema ndio best, mkuje Sensei, mutafute skills. So my people, see you next time and goodbye. We love you and welcome to our school. See you.
Thank you.
Nainua.
And then kupitisha ni kusukuma mbele. Then upande ya nyuma lazima ulock ile mzigo isianguke mbele, una lock, unaifungia. So unaleta mask na hivyo unaweka mask. And then kama wakati unataka kuipackage, wakati unataka kuiweka pale kama ni kwa rack, una unlock. Unaiweka chini. And then hii huwa ni ya kubalance, una side shift. Una side shift. Then kama ni kutembea, iko na gear hapa, iko na forward, and then kuvuta hivi ni kwenda reverse, kama saa hii hapa iko neutral. Then iko na steering yako hapo, then iko na brake na iko na mafuta. So wakati unataka kutembea, itakuwa imeinua box juu, then utaweka forward, alafu iko na parking. Hii ni handbrake yake, utatoa kutoa parking, unatoa na hapa, lakini kuweka unakanyanga. So utakanyanga brake, kuweka forward, toa parking.
Hii ni break pia.
Pia hii ni brake, hii ni working brake, hii ni emergency. So unaachilia tu brake, inaanza kusonga polepole.
Nikitaka kudunda hapo na kufanyaga emergency.
Unakanyanga tu, and then kama ni reverse una check. So wakati unaenda reverse, uko na hii handle hii yenye iko hapa yenye inakuanga pia na alarm yake ya nyuma. Utaangalia tu handle nyuma, ina reverse. Sasa ina stop and then unaweka neutral.
Na mtu akigonga mashine analipia.
Hakuna kugonga, ni brake iko.
Oh. Hiyo ni break. Nikaambiwa hiyo nikitaka hiyo inataramusha.
Alafu unainua juu kabisa, huwa inainuka juu
Acha niinue. Hey, fundi. Ah, rudisha chini. Hapo. Chini. Alafu nikitaka haya. Haikuwa. Haya, reverse. Ai, sijaweka mafuta.
Hivyo tu inaenda polepole.
Mafuta.
hata bila mafuta.
Wewe unataka kuniua? Haya, mbele. Wewe, unapandisha mzigo. Hai, takana wakanyage na mguu.
Haingi.
Kanyaga. Weka chini, unakanyaga clutch, and then imeandikwa gear number one, one hapa, two hapa, three hapa, four, and then itakuwa ni reverse hapo. So wakati unataka kwenda mbele kama saa hii, sababu sasa tunaenda inakushia forward. And then kama saa hii tunaweka four wheel drive, sababu sasa bado ni kama saa hii nimeweka forward. And then iko na mafuta, mafuta yake huwa ni hii. But kwa saa hii haifai, so unafanya namna hii. Unaongezea mafuta, and then iko na brake yake, kuinua, pia ni kuweka juu na chini, hii ni kuweka jembe chini. So wakati utaweka jembe chini, unakanyaga clutch, unaweka gear number one, and then unaanza kulima. Naenda ukiangalia nyuma wakati unalima. Then sasa ukifika mwisho unakanyanga clutch. Ukitaka kusimama unakanyanga hapa pia, then uko na brake. And then unaweka neutral. Huwezi neutral hapa, lakini lazima ukanyange clutch kwanza. Unakanyaga clutch, unaweka hii neutral, itasimama. Yeah. But kwa saa hii So unalima ukiangalia nyuma, so umeshikilia hiyo lever. In case ukwame, utainua kidogo.
Haya. Mafuta umesema iko hapa?
Pia but just
Wewe iko wapi? Inside.
Nini hapo? Haisongi? Achilie.
Hapa pamoja na hii ya so iko na forward, press hii lever hivi ni kwenda mbele. Hiyo lever ukirudisha katikati inasimama, inakuwa na instant brake. And then hivi kurudi. And then hivi sasa ni steering. Hivi ni kutoka kwenda pande hiyo inarudi. Ukitaka kuongezea mafuta, mafuta ni ongeza nayo mafuta and then unapulizia tu hapo. So ni kuenda tu mbele, ukisikia umefika mahali unataka, unairudisha tu hapo katikati, hapo itakuwa imesimama. And then sasa hii sababu ni compactor, huwa inalima na kuvibrate. So huwa ina compact. So wakati unaweka compactor iko na hii button. So inaanza kuvibrate hivyo. And then ikivibrate unaongeza mafuta. And then ukifika hapo hautaki kucompact, unafinya hii button. Hiyo vibration and then hapa hii ni indicator right and left.
Action.
Hey, ndio hiyo. Yaani hujaona? Ai, hujaona.
Kuinua ni hii level, uvute pande ya nyuma, ikisukuma mbele inaenda chini. Pande ya nje ni kufungua bucket, pande ya ndani ni kufunga bucket. So hii ni ya kustretch ile mkono yake iende mbali, ichote mbali, and then kuvuta nyuma inakuja karibu. And then ikienda sideways hivi kama hivi ni kuzunguka, inazunguka 360 degrees yote round, na pande hii ingine pia ni kuzunguka. So nikitaka kuchota ita stretch, naweka chini hapo. After nimeweka chini, nitavuta kidogo, nikishavuta hivi kidogo, press ndani sasa ndio. So hii ni kufunga bucket and then inainua kwa level. Then after sasa ushainua, either utarotate pande yenye unataka umwage. Ukitaka umwage pale, unaizungusha, unazungusha tinga yote and then unamwaga hiyo mchanga hapo hivyo. So utaingia hapa ndani and then utaiweka mkono chini and then utavuta hii kidogo, then funga hii, then uinue, alafu utumie hivi zunguka pande yote yenye unataka kumwaga mchanga unazunguka hivi.
Gani ya
Hii ndio huwa inatumika hivi. Inaenda 360 pande hiyo na pande ingine pia inaenda 360.
hapo?
Hizi sasa ni za kutembea, hizi huwa ni za kutembeza iende mbele iende nyuma. Ukishika hivi naitembeza huku naitembeza pande ingine. Then hiyo nakuwekea kusupport na isupport na support tinga yako ndio isikuwe unstable, ndio isitingishike. So nakuwekea support hapo mbele yenye huwa tunaita roller. Then hii ukiingia ndani huwa unaipata iko hivyo. Ikiwa hivyo hakuna kitu yote ina happen. Hii ni lock. So ikiwa hivi nimelock operation yote hapa ndani. So wewe ukishaingia ukikaa hapa chini na engage and then inaanza sasa kufanya kazi. Ikishuka lazima nitoe hii.
Ah? Sasa chote.
Sawa. Achilia moja.
Na hii hapa haichoti.
Ndani.
Hii. Aha. Nainua aje? Na hii.
Kwanza funga.
Nafunga na huku.
Funga tu, unaendelea hapo, alafu funga
Hivi.
nyuma.
Nyuma. Hey! Hivi kando. Hivi. Mwaga. Hapo.
Ndani. Ya ndani.
Guys, mumejionea. Hii ndio main reason ya nyinyi kujoin Sensei Institute of Technology. Yaani nimekuwa hapa for 1 hour na nikashika machine 7 kudrive. Na sio tu wako na mingi. So leo nimekuwa na Madam Gladys kama my instructor, wako na instructor mzuri. So acha Madam Gladys atuelezee hii course ina take how long, nini nini vile mnaweza jua. Hi madam.
Hi too.
We leo nimeenjoy. Karoga alikuwa kameshtuka. Mimi nilikuwa nafikirianga hii kitu ni ngumu, kumbe tu ni kitu rahisi.
Ni rahisi.
Ina take how long mtu akijoin?
So I'm Gladys Wamboi Njoroge, instructor, Sensei Institute of Technology.
Yes. Yes.
Hii course inaitwa Plant Operation. Tuko na both earth moving na tuko na lifting machines.
Yes.
Earth moving 3 machines unafanya for 1 month and then tuko na package ya 6 machines zenye unaweza fanya na miezi 2.
Yes. Aya, miezi 2.
Yes.
So guys, mmeona ni only 2 months. Kama mimi nimeshika na 1 hour, kuna ya only 2 months. Hatuhitaji vitu mingi, only your ID. Only ID. Kama uko na ID na unataka kusomea any of the machines na bado kuna zingine, join Sensei Institute ugain skill yako. Intake ni first week ya every month. So my people, join us early as now. Tupatane class this month wenye wana join. Ujifunze pia skill. Usisahau slogan yetu ni my skill, my future. Kuja ugain skills. See you guys and welcome to Sensei.